Hoko mwenda tezi na omo maregewa ngamani ngama kweli ni lile kaburi. Ushawahi kumwona mtu ameshopoka pale? Ushawahi kumwona mtu ameponyoka? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haraka. Mimi siku zote hutoa mfano huu, na ni mfano tu nakupa uelewe. We mwenye kibri usione Mungu kwamba mbona fulani ule bwana salala sijui ule bwana namna afanyavyo. Ni mfano wako wewe, una kitoto chako kidogo mwaka miwili yao kimefanya fujo, kimetukua glasi kavunda, we ndo hapa, akatoka mbio. Kweli kama wewe umevaa suruali kipando utakwenda kuvaa nguo ufukuzane naye ndiani? Ha? Kwa nini? Wajua sura atakavyokwenda mwishowe, ha? Mwishowe atarudi hapa. Sasa ndio mwenye hii ni mfano tu nakupa uelewe. Basi Mwenyezi Mungu mzaidi ya haya. We nenda, hana haraka na wewe, aiwa kikoani iko. Kama hakuna nafasi kwa halwa utaitwa huku, kama huku hizo pembe tatu utateza. Kama ni wa mtu kule ankuloye sarigo. Almuhimu sisi kule kwetu kuna ina moya tu kwambia tutadirikana mkunazini basi. Manake makaburi ndo sana huwa kuna nini? Mikunazi. Sasa wewe nenda tadirikana mkunazini, manake hakuna budi utakuya mkunazini, utake usitake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haraka. Nakwambia innaka lan takhriqa al-ard, wewe hata hiyo ardhi hauwezi. Pili, walan tablugha al-jibala tula. Gogilo la nini? Kiburi hicho cha nini? Wajua Sayyidina Ali safari moja alipomsikia Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar alisema mimi nastaajabu mwanadamu kufanya kibri, na yeye hata hakutengezwa na mashini yani safi, mashini professional, mashini nzuri. Kwa hiyo mwanadamu kama sisi tulikuwa tukizaliwa mathalan hutoka sehemu mzuri, sehemu safi, sehemu yani hutokea perfume, tungenena unajua mimi wena kuiwa weni ule ulopita sehemu ya mikoyo mara mbili. Wewe mwanadamu ila fikiria, umetoka sehemu ya mikojo mara ya kwanza kwenye dhakari ya mzezi wako kuingia kwenye uzao wa mama, mara pili kwenye tupu ya mama yako kutoka kuzaliwa. Huna ndia nzuri hata moyo uliopitia we, ndia zote chafu. Maana huwezi hata siku moja ukaketi ukana mikumbe ninatoka hapa pazuri mashallah. Na mtu akaja akakwambia ndio nikuoneshe sehemu uliotoka uangalie tu. Angalia wewe bwana. Sasa wewe unakufanya kibri? Subhanallah. Subhanallah. Haya, Sayyidina Ali akaja akasema naye akamwambia mimi namshangaa zaidi. Ana nini? Asema mimi mshangaa mwanadamu kufanya kibri. Na yeye tuntinuhu al-araq, jasho lake utamsikia mtu, oye ngoja nikarefresh, una nini? Siko smart, ngoja. Siko smart, wanuka. Sasa hunuka umepakwa choo, umepakwa nini? Nini? Njasho jua nimesweat. Sasa ukisweat ndo nini? Kita kiharufu kiharufu. Sasa wewe kufanya kiburi kumbe una na kiharufu harufu. We mwenyewe huwezi kukisikia kile kiharufu harufu. La kwanza. Kuna lingine Sayyidina Ali anena naam. Waturiquhu albaq. Utamkuta mtu hakulala usiku kwambia bana hakukulalika. Nini? Kuna FBI wameteremshwa na KDF kunguni. Dude lote wewe kunguni tu hakukulaza. Subhanallah. Ha? Mimi nimeona labda sijui umetiwa ma FBI, sijui ma KDF, sijui ndo wengine nani? CIA, hao watishao waambiwa utisha. Jamani, ni kuna watishao kama hao sanadu zabania. Mwenyezi Mungu hao wamewaita kazi yao, hao kazi yao tu hao ni kutishia watu. Sanadu zabania. Subhanallah. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya, aite ahla nadihi, Wale watu wa klabu yake, watu wa maskani, wale marafiki, wale wanaomsikiliza wote awaite. Ya Rabbi, akija hao sanadu zabania, waita hao zabania. Hao zabania baba, si kama hawa wetu kwamba manake hawa wetu ni kuoneana, lao kila mmoja ye mboko na we mboko, atakwenda yeye mbio, lakini ukuwahiana mboko, we huna mboko, au wengine wana mboko, wengine wana bunduki, hapo ndo kuwahi. Lakini wallahi wateremshwe mboko kwa mboko, wataonekana wao rudi kambini kwa mbio, wallahi watarudi wao kambini kwa mbio.